Wanafunzi mambo, walimu mambo. Asante, nikushukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na watumishi wote kutoka jiji la Ilala, lakini washukuru sana watumishi wa shule hii ya Minazi Mirefu kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, na naomba kwa dhati mjipigieni makofi mengi sana. Lakini jambo la pili la muhimu, waandishi wa habari mlioko hapa, elekezeni macho yenu kwenye jengo mnaloliona refu. Jengo hilo sio chuo kikuu wala sio chuo wala sio shule ya watu binafsi. Jengo hilo ni jengo ambalo Mheshimiwa Rais Samia amewajengea wazazi na wanafunzi wanaosoma Minazi Mirefu Secondary School. Vipo vyuo vikuu hapa nchini ambavyo bado havijawa na sifa na hadhi ya kuwa na jengo kama hilo, na vipo vyuo vya kati na vidogo ndani ya nchi yetu ya Tanzania bado havijawa na jengo kama hilo. Jengo hilo ni la zaidi ya bilioni 1 na milioni 700, fedha nyingi ambazo ninyi wanafunzi mnapaswa kusoma kwa raha zote. Kwa hiyo jambo jingine la kuendelea kulizungumza na kulisisitiza kwa mkuu wa wilaya, jiji la Ilala pamoja na halmashauri na manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, ni marufuku kuendelea kujenga majenzi ya kutawanyika kwa sababu ardhi yake hatunayo kama ilivyo mikoa mingine. Kwa hiyo ujenzi huu tunaoona ndio ujenzi haswa ambao ndio tunaotegemea kuendelea kuona katika jiji la Dar es Salaam na wilaya ama halmashauri zingine za mkoa wa Dar es Salaam. Jambo nyingine kwa wanafunzi, mkiona majenzi mazuri yanajengwa, itakuwa ni ushamba mkubwa sana kwenu nyinyi watoto wangu kama mtaondoka hapa na division 4, division 0 na majengo haya. Kuna waasa, msome kwa bidii, muwe na nidhamu, muwe na heshima na muwe na nia ya kuweza kufanya vizuri katika mitihani yenu. Lakini mwisho, muwe na nia ya kuja kuwa wanafunzi bora zaidi wa vyuo vikuu vya baadaye mtakapofikia umri wenu huo. Leo mko form 4, mko form 2, mko form 3. Kwa wale form 4 mnatarajia mwakani mtakuwa kidato cha 5, kidato cha 6 kwenda mpaka chuo kikuu. Viongozi wazuri wa kesho wanapatikana kwa training ya leo, wanapatikana kwa mafunzo ya leo. Kwa hiyo niwashukuru sana walimu kwa kuendelea kuwafunza watoto wetu vizuri ili waje wawe viongozi bora kesho. Kiongozi mwizi na mla rushwa wa kesho ni matokeo ya mafunzo ya leo, ni matokeo ya kuangalizia leo. Nasi tunawaahidi kwamba mtaendelea kuangalizia kutoka kwetu, tukisimama imara kuwa viongozi bora, ili nanyi mje muwe viongozi bora baadaye.